Mwalimu na wewe ni mwanafunzi. Sasa mwanafunzi asiyetaka kujifunza ni mwanafunzi wa hatari sana. Hebu sema ni mwanafunzi wa hatari sana. Yaani ni mwanafunzi amejiandikisha darasani lakini hapendi kujifunza. Anaenda darasani wakati wenzako mafundisho yanapita, akili yake anaipindua pindua huko ndani, iko sehemu nyingine huko. Inacheza rede. Unajua rede? Inaruka ruka huko. Wakati wenzako ni mwanafunzi huyu tu hatari sana wewe. Mwanafunzi hupendi kujifunza. Mtihani ukija huyu mwanafunzi anakuwa ngapi? Anapata ngapi jamani? Kwa marks za haraka haraka, kama ni wewe una mwanafunzi hataki kujifunza, alafu inakuja kwenye mitihani hakujifunza, utampa marks ngapi? Au unatarajia huyu atapata ngapi? Zero darasani, sawa? Na zero kwenye maisha zipo. We, angalia sio kapata zero kwenye maisha. Maisha ni darasa. Unanielewa? Maisha ni darasa. If you are not, kama hauna hiyo ari, hauna bidii ya kujifunza na kutafuta vitu vipya, score yako kwenye maisha itakuwa chini sana. Score kwenye maisha lazima ujifunze. Mwambie jirani yako lazima ujifunze. Mwambie lazima ujifunze. Alafu kwa bahati mbaya, yani hauna, you have no, hata yani ukisema mimi sitaki kujifunza ya Mungu, hata ukienda kwa shetani kama ujifunze hata vya shetani upate. Kwa hiyo hauna choice. Hauna uchaguzi, ni kujifunza tu. Ukitaka sawa wewe bwana barafani wa dunia, lazima ujifunze ya huko. Kokote unakoamua kuwa, lazima ujifunze ya huko ili ufaidike kutokana na huko. Kama hujajifunza ya huko, basi utakuwa failure. Uko failure hata kwa shetani. Hawajifunzi vizuri ya shetani. Kwa hiyo wameona failure tu. Yupo yupo tu. Sasa wewe uko kwa Mungu, usikubali kuwa failure kwa Mungu. Jifunze. Na Roho Mtakatifu yuko tayari ku, yani we have, tuna mwalimu, yani Mungu afisa darasa la Roho Mtakatifu ni la ajabu sana. Hivi tunafundishwa hivi, lakini mimi niko hapa nasema, lakini kila mtu mwalimu wake Roho Mtakatifu yuko naye hapo. Ni kama mnapokuwa kwenye vyuo mnajifunza, profesa anapitisha yale mafundisho alafu kuna tutorials. Wale wanapita sasa kuwafafanulia, kulichambua zaidi, kuchambua zaidi. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu anasema, lakini pia Roho Mtakatifu yuko na wewe hapo individually. Unanielewa? Yuko na wewe binafsi hapo. Yupo na sisi kwa ujumla kutokea hapa. Lakini na wewe hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo, anaendelea kukuchambua. Ile message inakuja, lakini anaishusha tu hiyo level yako binafsi.